Hi guys, saseni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji basi you are welcome back again. Guys, kuna huyu mtoto mwenye anaitwa Baby Dylan. Guys, hii story nimeiona inatembea sana but high trend. Kwa kweli high trend, high trend kabisa. Na yule mtoto kwa ile hali aliyoko nayo, jamani, inahuzunisha. Sijui kama ni wangapi waliona, but mimi hii video niliona yesterday but one. We, kwa kweli machozi yalinimwagika. Huyu mtoto anaitwa Baby Dylan, sijajua ni wa wapi, juu hata sijafuatilia, lakini kile anachokipitia wewe kama mzazi ama mimi kama mzazi, basi machozi hayataacha kukutoka. Hata ukuwe una roho ngumu kiasi gani, ama hata ukuwe una roho ngumu namna gani, guys, machozi yatakutoka. Huyu mtoto anatuhitaji sisi, ananihitaji mimi, anakuhitaji wewe, anahitaji mwingine. Guys, hakuna mwenye huwa anataka kugonjeka. Ugonjwa huwa hauna hodi, na ugonjwa siku zote hauchagui una pesa ama hakuna pesa, ama hii familia ina pesa ama ina pesa. Ugonjwa ukikuja umekuja. Nitawekea hiyo picha hapo. Na guys, nitajaribu kutafuta hata namba zao, nitazipini hapo kwa hiyo akaunti yangu ya YouTube. Guys, mjaribu kuona. Anatuhitaji huyu mtoto Baby Dylan ako na blood cancer. Ni wangapi wameona huyu mtoto ako na blood cancer? Guys, Jesus, Mungu, Mungu, ulisema wacheni watoto wadogo wote waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mungu, ninakuomba, najua mimi ni mwenye dhambi, ninanyenyekea, ni kwa ajili ya Baby Dylan, ni kwa ajili ya malaika wako Baby Dylan ambaye anasumbuliwa na blood cancer. Mungu, simama umtetee, simama umpiganie. Tunajua anapitia magumu. Mungu, kaitie moyo familia yake, kaitie moyo, kaipe ujasiri, kaweze kuwafariji. Wewe ndio kila kitu kwetu Mungu. Guys, nimeona munasaidia watu wengi, Timu Gulf, Timu Strong, nimeona munasaidia kwa watu wenye wako na shida na kwa wengine wenye hawana shida. Nimeona munachanga kuchanga, lakini kwa hili sijaona. Kwa hili, kwa huyu mtoto guys, sijaona support yenu. Sijui, pengine ni vile mimi sijafuatilia, lakini sijaona. Baby Dylan anahitajika kwenda India, anahitajika kwenda India guys. Na hii si kwamba eti ni kwa Wakenya, ni ya everyone. Mtanzania, Muganda, Mkongo, uko wapi? Unaishi wapi? Guys, support. Mimi kila siku nasema mtoto wa mwenzako ni wa kwako. Mtoto, because you never know you are tomorrow.
Huwezi ukajua kesho yako wewe. Utakapo kusimama kuto kile kidogo ulichoko nacho, toa, support, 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 support. Guys, tumsapoti huyu mtoto kama vile tulivyo msupport Baby Johnson. Ni wangapi wanakumbuka story ya Baby Johnson? Baby Johnson yule mwenye alikuwa ameharibika liver. Guys, mulisimama kwa umoja, mukasimama kwa upendo mpaka 4 point something million zikapatikana na Baby Johnson akaenda India na sahi ako sawa. Ninawaomba, niko chini ya miguu yenu guys, tushikane ni kwa ajili ya Baby Dylan. Tushikane guys, tusapoti huyu mtoto. Kwa kweli ukiangalia, ukipitia kwa hizo video, hii video niliona TikTok, ukipitia kuangalia hivi ni ukuwe na moyo mgumu sana ndo umalizie, bila hivyo hauwezi. Sasa wakati mwingine unajiuliza, huyu ni mtoto wa mwenzangu anapitia hiki leo, Huyu ni mtoto anapitia hiki. Jamani, to support Baby Dylan. Najua hatushindwi. Wakati tutakaposhikana, tulisaidia Baby Johnson, tukarudi tukasaidia yule apostle mwenye ako na colon cancer mpaka akaenda India. Guys, hatujawahi kushindwa. Najua hamjawahi kushindwa. Mkono unaotoa ndo mkono unaobarikiwa. Unaona kile kidogo chenye unakitoa na moyo wako wote, Na si kutoa tu, but hiyo pesa yako yenye unaenda iombe, nena jambo, nena neno, nena kitu ndo uitume. Guys, na mutapata milango zenu zinafunguliwa. Munapata pale mahali mtu ulipokuwa umeshindwa panawezekana. Huyu mtoto anateseka, sijajua ni pesa ngapi inahitajika, lakini tutakaposhikana na Baby Dylan apelekwe India na yeye naye aweze kupumzika, aweze kulala, aweze kukula,